Bana Friji Bovu hapa niko na coach mwamba kabisa huyu Faraji Mustafa Pass Master. Mambo vipi bwana?
Safi safi.
Uko fresh?
Uko vizuri.
Umepoa leo mzee wangu.
Kama Kawaida.
kawaida yako. Namuona nani yule kocha wa Atletico yule?
Diego Simeone El Cholo.
Eh, ni mwanao?
Yule sasa falsafa zake na zangu tofauti. Mi Pep Guardiola.
We Lakini Pep wakati mnapitia kwenye kigumu.
Mi kama Pep. Unajua pia wanasema mental intelligence, akili ya ubongo, yani ile ubongo wa kimbinu wa Pep Guardiola naona kama umeanza kuelemewa. Yani wapinzani tayari wameshaanza kujua namna gani ya kudeal nayo. Ukiachana na sababu za majeraha, sijui kundi kubwa la wachezaji, lakini timu nyingi dhidi ya Manchester City sasa hivi sio kuona tena wakiteseka sana kama miaka mingi ya nyuma.
So sasa, bana, dakika zetu chache za kuzungumza, tumeshuhudia Yanga, tumeshuhudia Simba, lakini Yanga bado anapewa nafasi. Simba Sports Club jana amecheza na Esperance Sportive, anaongoza goli 2 katika hali ambayo sio ya kawaida. Wamekuja kusawazishiwa, ngoma inaisha sare ya 2-2. Miaka mingi imepita Simba kusawazishiwa kwenye uwanja wa Mkapa ilikuwa ni swala nadra sana. Jana kimbinu Simba alifeli wapi mpaka kuja kukubali jamaa waje wasawazishe pale, na mwisho wa siku ngoma inaisha 2-2 katika hali ambayo watu wengi walishaamini kwamba mnyama anaondoka na alama tatu muhimu?
Ukiangalia mimi na cha msingi ambacho naweza kukiongelea ni nyakati. Na nasema mpira wa miguu ni moments ambazo ndio hizo nyakati. Wakati mpira unaumiliki unafanya vitu gani, wakati huna mpira unautafutaje mpira. Hivyo ndio vitu viwili vya msingi kwenye mpira wa miguu, ukiachana na bla bla nyingi ambazo tunaziongea. Sasa ukiangalia kwa nini Simba walikuwa bora zaidi kipindi cha kwanza na kwenda mbele magoli mawili, maana yake vitu vingi vya mpira wa miguu vile vya msingi walividominate. Passing ukiangalia asilimia wao, angalia ball recovering. Yani miongoni mwa sifa mojawapo ya timu ambayo ina sifa za ushindi, angalia namna ambavyo wanaweza wakaurejesha mpira kwenye umiliki wao. Uharaka, unatumia sekunde ngapi kuurejesha. Kwa hiyo hivyo vitu kipindi cha kwanza Simba walikuwa bora zaidi. Lakini baada ya kurudi dakika 45 za kipindi cha pili, kuna sababu zaidi ya moja ambazo zilipelekea sasa wapinzani kuchukua mchezo. Kuna sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wa mwalimu. Yaani mchezaji anaumia lazima atoke. Hiyo mwalimu huwezi ukamsema. Ni imeshindikana. Lakini ukiondoa na sababu hizo mbili ambazo zilikuwa za lazima za Wilson Nangu na Yusuf Kagoma, kwa namna moja ama nyingine kwangu, kwa jicho ambalo la kitaalamu, ziliwapa faida zaidi Ahly na Esperance de Tunis, kwa sababu timu ilikuwa wazi. Kagoma wakati yupo nadhani ulikuwa unaona namna ambavyo anaweza akaenda ka destroy, akawa very combative, anafika, anaua move, anapora mipira, anapiga pasi. Lakini baada ya hapo ikawa tofauti. Wilson Nangu nadhani utakuwa unaona namna gani hatoi sana space kwa attackers wa timu pinzani. Kwa hiyo wale wawili kutoka, pia kuna shida ambayo moja kwa moja ilitokea kwa upande wa Simba. Jaribu kuangalia mabadiliko ambayo aliyofanya mwalimu kipindi cha pili na namna ambavyo Simba waliweza kuathirika. Unafanya sabu ya wachezaji watatu ambao kwa mtu ambaye anaangalia mpira anajua Morris Abraham ni offensive, Selemani Mwalimu ni offensive, Elie Mpanzu Kibisawala ni offensive, yani offensive oriented, yani wewe akili yako ni kuattack zaidi kuliko kuzuia. Yani timu isipokuwa na mpira tu ni impact yako kubwa, japokuwa unaweza ukaibia, lakini impact kubwa ya kuzuia huna. Ndio kitu ambacho kilienda kuwagharimu Simba. Sasa mbaya zaidi sikuelewa namna ambavyo game interpretation yake ilikuwaje, kocha wa Simba Steve Barker, kwa sababu tayari huna Kagoma, alafu ameingia Kamara, alafu tena unamtoa Alassane Kante ambaye kisifa anaweza akakusaidia zaidi asipokuwa na timu isipokuwa na mpira. Alafu tena unamtoa, achana na makosa ambayo sawa yanatokea, lakini ana sifa za kukuzuia, yani kuzuia watu, alafu unaingiza hao watatu juu.
Au kadi ya njano ile alionyesha.
Mimi sikuona kwamba kulikuwa kuna kasi kubwa sana ambayo Esperance ameiweka juu kiasi cha kwamba labda uwe na hofu kwamba anaweza akafanya tena mistake akapata kadi ya njano nyingine, lakini ni miongoni mwa sabu ambayo iliwaweka wazi zaidi Simba, kwa sababu namba 6 sasa ambaye ilibidi awe nyuma akawa ni Nabi Kamara,
ambaye kwa more offensive, yes.
Ambaye sasa tuanze kumchambua Nabi Kamara kiuhalisia sio namba 6.
Yaani basi hata kama aigize akae ile eneo, lakini ni mtu ambaye anakuwa off possession. Yaani wewe namba 6 inabidi uwe hapa, lakini kwenye move watu wana attack tunakukuta huko juu. Timu inapopata ile transition from attack to defend, yani wakati nyie mlikuwa mna attack, sasa nyie mmeporwa mpira, maana yake inabidi mlinde. Unapigwa mpira mmoja unadondoka, center backs wanaanza kuangalia nani aende kwa mtu mwenye mpira. Wewe kipindi hicho ndio unasoma jezi ya mtu ambaye ana mpira. Kwa hiyo maana yake timu inakuwa wazi, na ndio ilikuwa shida hiyo kwamba mara nyingi alikuwa anatoka na timu kuwa wazi. Sasa kimahesabu unaweza ukasema ni mwalimu alichanga karata vibaya, kwa sababu mimi naamini nje ya umiliki wa mpira hata Semfuko alikuwa na uwezo apart from experience. Sasa alikuwa na uwezo wa sifa kidogo kwamba atanipa assurance kuwa nyuma.
Sita ile.
Unanielewa? Assurance ya kukaa kidogo nyuma pasiwe wazi sana. Lakini mwalimu akaingia na watu watatu ambao mimi naamini mechi ilikufa pale. Kwa sababu gani? Ndio unaongoza 2-1. Unataka tena goli? Yaani ndio swali. Lakini kingine ambacho ni cha msingi sasa turudi kwenye mjadala ambao pia ni bado ni changamoto kwa Simba. Kagoma ndio namba 6 ya asili.
Pure.
Hakuna namba 6 mwingine. Ujue Nabi anaweza kucheza namba 6, namba 8. Alassane Kante ni namba 8. Box to box midfield. Yaani kidogo uwiano wa kupa wa kuzuia, lakini mara nyingi anataka juu. Kwa hiyo Simba bado wana wachezaji wengi lakini hawana kikosi kipana. Nikiwa na
Yaani Simba wana wachezaji wengi lakini hawana kikosi?
Hawana kikosi kipana kwa sababu ukiwa na kikosi kipana, squad depth, yani maana yake David inatoa namba 2 inaingia namba 2.
Yenyewe.
Mwanaume natoa namba 4 pale anaingia namba 4. Yaani sioni utofauti kwamba amepumzika. Safi. Hii ndio shida ambayo nimeiona. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kama ungekuwa na mwanaume kama Yusuf Kagoma, basi angekuja pale angeendelea kudestroy, angeendelea kuvuruga.
Simba singepitia changamoto.
Lakini bahati mbaya wachezaji waliopo ni position tu inaweza ukawekwa, lakini hauna hiyo sifa kubwa ya kucheza.
Kwa hiyo Simba pia katika dirisha hili dogo wamerudia makosa kushindilia zaidi wachezaji ambao wako zaidi kushambulia pale mbele kuliko maeneo muhimu. Mfano leo wamemwongeza Loemba yuko juu kule, kuna Morris, kuna Chama, lakini pia ukiangalia kuna Mawinga Libasege, kuna Anis Teura, kuna Kibu, kuna Elie Mpanzu. Lakini namba 6 ambayo ndo critical position hajaongeza mchezaji wa kigeni mwenye uwezo huo wa kuweza kumsupport Yusuf Kagoma, lakini pia fullback ya kulia kwa Shomari bado hajaongeza mtu. Kwa hiyo bado amefeli katika maeneo mengi sana hasa katika sajili.
Ya, ukianza ku mention kama ambavyo umeelezea vizuri sana, lakini kitu ambacho nakiona ni timu inakosa balance, na ndio ambapo tunarudi kwenye hayo maeneo. Yaani timu ikiwa balanced huwezi ukapata shida sana mwalimu kuumiza kichwa nani acheze nani asicheze. Yaani utaamua tu mpinzani ni bora kiasi fulani, kwa aina ya wachezaji nilionao hapa huyu ana fiti zaidi. Wote ni bora lakini namprefer huyu kwa sababu ya sifa ya timu pinzani inavyocheza. Kwa hiyo ukiangalia Simba naona bado kuna shida. Kuna shida kwa sababu jana nitakukumbusha hata kabla Kapombe hajafunga goli, kuna mistake ambayo goli la kwanza ambalo lilifungwa pale Tunisia. Ile yule aliyofunga ile goli alikuwa jana anawafunga tena.
Yes.
Vile vile ambavyo negative transition ile, vile vile safari za Kapombe imepigwa ndefu. Vile vile niko nyumbani naangalia mpira nasema goli lile lile wanataka wafungwe Simba. Bahati nzuri kipa ali anticipate, alipunguza mapema. Otherwise angekaa kama ambavyo alikuwa amekaa ilikuwa ni goli. Sasa nini upande ndio unarudi ule ule kwamba same mistake. Hapa sasa ndio unarudi kwamba sometimes pia hata video analyst ndio ni professional kwenye hizo kazi, lakini uimara wa wachezaji wanashambulia nyuma ya safu ya mgongo, unapaswa ufanyeje? Mwambie namba 6 yako mmoja wakati timu inasogea juu, aibie sana kwa Kapombe, aibie sana kwa Kapombe. Kwa nini? Kapombe ndio mchezaji ambaye anafanya safari nyingi za Simba.
Yes.
Yaani kwamba Simba ikiwa na mpira Kapombe sio fullback tena, ni winga, ni kiungo. Kwa hiyo ibia basi, maana yake unapunguza. Ndio kile ambacho nakwambia muundo wako wa ulinzi unakuaje wakati timu inashambulia. Yaani pale ambapo sisi tunataka kujibiwa sasa, tumejipangaje? Tuko watu wawili. Tukiwa wawili maana yake upigwe mpira pembeni, tuta stretch. Tutatanua hivi. Tukitanua hivi maana yake shimo linakuwa kubwa, yule kwenye kureceive mpira anaweza akapasia kwenye njia, mtu anakuja kushambulia. Lakini tukiwa watatu maana yake akienda bado tuko wawili, kuna horizon ndani, kuna ule ukaribu baina ya hawa watu wangapi. Kwa hiyo at least mpinzani anapata kigugumizi, inawezekana akadelay. Wakati ana delay kuna wachezaji wenzako hao kina Kapombe ndio wanakuja kufeed zile spaces. Hiyo ni sanaa ya kawaida ambayo Inabidi iwe inafanyika hivyo kuona namna gani kuna progress kwenye mechi jinsi ambavyo unaziendea.
Sawa. Kocha amefanya failure, ameongeza wachezaji ambao hawana maana. Ukiangalia katika eneo la ushambuliaji anacheza na false number 9 wakati nje una mwalimu Soa hajumuishi kabisa katika mechi kubwa kama hizi. Kibu Dennis bado hajakuwa na hatari yoyote jana.
Vizuri kwamba ni kwa namna gani 45 za kwanza walifanikiwa kuwa mbele na ni vitu gani vya msingi ambavyo vinahitajika kufanyika ili mradi uwe mbele. Momentum ni mbili tu za mpira wa miguu. Wakati timu inapokuwa na mpira na wakati timu haina mpira.
Haina mpira.
Kwa hiyo kwenye nyakati nyingi kipindi cha kwanza jana Simba walikuwa bora kwenye hao maeneo. Wakati timu ambapo ilikuwa haina mpira tulikuwa tunaona wakina Yusuf Kagoma reaction ambayo wanaiweka na kurejesha mpira, tunaita ball recovery. Lakini pia namna ambavyo ukiwa na mpira unavyo attack. Nadhani utakuwa umeona namna gani Kapombe alifunga goli kwenye mazingira ambayo unajiuliza yule ni fullback. Yaani kwamba namna ambavyo Simba ilikuwa ina flow, alternation positioning zile watu wanaweka zigzag, anakuja kufunga goli.
Katikati msitu watu, yeah.
Unaangalia pia goli la pili, namba 6 ndio ameenda kufunga goli. Kwa hiyo unaweza kaangalia timu yote ilikuwa juu, si ndio? Hata pasi ambayo Wilson Nangu anaiweka kwa Chama, manake ilikuwa ni nusu ya uwanja. Manake unategemea kama center back yuko katikati ya uwanja, manake namba 8, namba 6 wote watakuwa juu zaidi. Kwa sababu tayari uwanja umepungua, umekuwa ule uwanja ni mita 110, kwa hiyo unasema mita 55 wachezaji wote wako juu. Kwa hiyo obvious position lazima zitakuwa zimepokea wachezaji wengine.
Wako juu.
Ndio maana hata unaona hao magoli. Hivyo ni vitu ambavyo nilivyoona positively walifanikiwa Simba, na matarajio ilikuwa labda inawezekana kwa namna ambavyo walikuwa wamecheza 45, unaweza sema kulikuwa labda kuna harufu ya goli, lakini 45 za kipindi cha pili mambo yakawa tofauti. Na yakawa tofauti kwa sababu zaidi ya moja. Nilikuwa najaribu kuangalia namna gani watu wanaweza kawa wanaangalia vitu vingi ambavyo vimesababisha pia kufeli. Lakini kwenye vitu vingi sana tu wameangalia namna ambavyo labda Yusuf Kagoma alivyotoka, Wilson Nangu. Point kubwa sana. Yaani kuna wachezaji wakitoka wanaweza wakaathiri mchezo negatively. Tumeona Simba ilikuwa wazi sana. Lakini pia mwalimu pia anahusika kwenye baadhi ya mabadiliko ambayo walipelekea timu kupata shida. Kwa mfano,
Lakini kocha alilijibu hilo kwamba walikuwa kama kuna injury fulani iliwakumba baadhi ya wachezaji.
Na mimi nataka nikupe mfano afu kwenye hiyo majibu kwenye baada ya press kama hicho kitu alikiongea,
Alikiongea nayo sauti yake hapa tena.
Ninachomaanisha mimi ni positioning. Na kuuliza nani swali la msingi ambalo moja kwa moja. Kamara aliingia kwa sababu ya Yusuf Kagoma kupata injury, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo maana yake namba 6 akawa yeye, namba 8 akawa Alassane Kante.
Kante.
Lakini muda sio mrefu akafanya sabu tatu. Kante akatoka, ambaye kiasili anaweza akakuzuia kidogo kuzuia kuliko walioingia, ambaye ni Morris, ambaye ni Mpanzu, ambaye ni Mwalimu. Maana yangu ni kwamba unaongoza 3-2-1, unaingiza wachezaji watatu offensive oriented. Alafu by the time unaona timu yako wachezaji wa timu pinzani wanakuja. Unanielewa? Maana yake usipokuwa na mpira utakuwa na wachezaji wengi ambao wanatembea. Ball watchers. Nikawa nimefikiria nikasema it's okay, achana na mambo ya uzoefu. Semfuko ana uwezo wa kuoperate, sio mwenye tamaa sana kusogea juu ili mradi aweze kusaidia balance timu isipokuwa na mpira. Angalia goli la pili ndio utapata picha ya kile ambacho nilikuwa nafikiria.